Mbunge wa Mbeya Vijijini Oran Njeza amesema Watanzania wataendelea kuwa maskini kama serikali isipowekeza vya kutosha katika kilimo chenye tija. Njeza ameyasema haya bungeni alipokuwa akichangia mjadala wa bajeti wa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Kujua mengi aliyoyasema, fuatilia.
Na nchi hii bila kumsaidia mkulima, umaskini utaendelea kututesa. Na kilimo tukifanye cha kijasiriamali mno, cha mahesabu. Tusiseme tu ya kwamba tutaleta DAP na urea. Tuseme ya kwamba kwenye eka moja utazalisha nini, utaondoka vipi kwenye umaskini hii tulio nao. Na hiyo nina imani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiifuatilia hiyo, kwa sisi tunaotoka kwenye majimbo ya kilimo, tunalima viazi. Ukilima kisasa unakuwa tajiri, ukilima mahindi unakuwa tajiri, ukilima kahawa unakuwa tajiri. Na haya mazao yetu yana bei nzuri huko duniani kuliko kwingine. Pembejeo au mazao ya kilimo, hata mashirika ya nje yanayoangalia kwa karibu sana ni namna gani wamsaidie mkulima. Wenzetu ambao ni wanunuzi wakubwa kule nje na wazalishaji wakubwa wanaangalia ni namna gani mkulima wasimnyonye. Mimi naungana na hii bulk procurement ya fertilizer, lakini inabidi tuangalie, je, ni peke yako wewe Wizara ya Kilimo utafanikisha mkulima apate hii faida? Bila kuungana na wenzako hii haitafanikiwa, kwa sababu bei, value chain ya mbolea ni ndefu mno, na hapa kwetu bei ya mbolea haitokani peke yake na bei ya kununulia CIF, inatokana na gharama kubwa za usambazaji kuanzia bandarini. Bei ya kununulia ni asilimia 53 tu, lakini bei ya ukiritimba usambazaji kutoka bandarini, tunatumia magari, barabara zetu mbovu, inachangia hiyo asilimia ingine 47. Sasa ukija kuchanganya na kwa vile mbolea tunanunua nje, kama hatutaweza kudhibiti mfumuko wa exchange rate, ina maana vile vile hatutawasaidia wakulima wetu. Sasa sisi ambacho tunaweza kutusaidia, ambayo naiomba serikali jaribu kuangalia, ni namna gani tupunguze gharama hii ya 47, asilimia 47, ambayo ni mzigo mkubwa sana kwa mkulima, kwa sababu ukilinganisha na wenzetu wa Ufilipino ni asilimia chini ya 10. Ukienda kanchi kadogo kama Myanmar ni asilimia chini ya 20. Sasa sisi kwa nini mkulima achangie asilimia 47 ya bei ya CIF? Inamuumiza sana sana mkulima. Nakushauri Mheshimiwa Waziri na timu yako, mkae chini na Wizara ya Miundombinu. Mahali kama Mbeya huhitaji kusafirisha mbolea kwa magari, ni gharama kubwa. Tani moja inakwenda zaidi ya 100,000, na ikifika pale inabidi iende kijijini. Kwa nini hiyo mbolea ikija kwa bulki itoke kwenye meli iingie kwenye mabehewa ya Tazara? Tuwe na bandari kavu Mbeya, tuweze kusambaza ukanda mzima wa nyanda za juu, na parking ifanyikie pale Mbeya, sio Dar es Salaam. Na hiyo itasaidia vile vile na mazao mengine ambayo kahawa sasa hatutakuwa na sababu ya kuipeleka bandarini, tutaisafirisha kwenda Ulaya kutoka kwenye bandari kavu Mbeya. Hii itapunguza gharama na mzigo mkubwa kwa mkulima. Kwa hiyo nakuomba sana ndugu yangu, unafanya jitihada kubwa, zimeshaonekana, na leo hii watu wanasifia hizo tozo ambazo zimepunguzwa kama kwenye kahawa, ni lini zitaanza, na nina imani kuwa zinaanza mara moja. Wakulima wamefurahia, na kweli hiyo itatupunguzia mzigo mkubwa. Na kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kilimo chetu tunakuwa maskini wakati mwingine ni kwa sababu wataalamu hawatusaidii vizuri.